Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya popote pale ambapo unatutazama. Hii ni Zanzibar Kamili Exclusive, kipindi ambacho huwa tunafanya mahojiano na watu mbalimbali, wanasiasa, wachambuzi, viongozi wa dini na watu wa kada nyingine tofauti tofauti. Na wiki hii tuna Sheikh Farid Had Ahmed ambaye wengi wetu tunafahamu kuwa ametoka gerezani siku chache zilizopita baada ya kukaa rumande au mahabusu kwa kipindi cha takriban miaka 9, yeye pamoja na mashekh wengine 35 kutoka hapa Zanzibar ambao hawa wote wana tokea katika taasisi ya Jumiki, lakini kwa umaarufu wao kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari na kwenye jamii wanajulikana kama mashehe wa Uamsho. Tunaye leo hapa, tutazungumza naye maisha yake ndani ya gereza, atupe picha ya hali ilivyokuwa, mambo yalivyokuwa, ameweza vipi kuhimili changamoto na mitihani kama hiyo, na pia tutazungumza naye kuhusu maisha yake baada ya kutoka gerezani aliyoyakuta na mwelekeo wake wa baadaye, nini anataka kukifanya. Na nafahamu kuwa ana mambo mengi anataka kufahamisha wewe mtazamaji, wewe mwanajamii, Mzanzibari, Mtanzania, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, watu wote ambao wanamuunga mkono ama wangependa kumsaidia kwa namna yoyote ile. Utasikia yote hayo katika kipindi chetu hii leo, na niseme tu kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Kamili TV na kualika uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Sasa moja kwa moja niende kwa nimkaribishe rasmi mgeni wetu wa siku ya leo kwa wiki hii. Sheikh Farid, assalamu alaikum na karibu sana kwenye kipindi chetu hiki siku ya leo.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa Sheikh Farid, nirudie tena, karibu sana sana sana, na tunafurahi umekubali kuwa nasi kwa siku ya leo kuzungumza nasi. Sasa mambo mengi yamepita, miaka 9 imekwenda, maisha yalipita pia katika siku hizo hayakusimama, mlikwenda gerezani, hatimaye mmetoka na kuna mambo mengi yametokea. Haya yote wewe unayazungumziaje?
Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa kweli namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na shukrani zote tunazidi kuzirejesha huko huko, hatuna pengine pa kuzirejesha zaidi ya kwake Allah jalla jalalu, na yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Tumepita kwenye kipindi ambacho ni kipindi kizito, lakini hakuna kizito ila Allah subhanahu wa ta'ala kutia sahala, kama inavyosema kuwa Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala. Hakuna jepesi ila lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kuwa ni jepesi, na yeye ndiyo hufanya lile ambalo ni zito na likawa ni jepesi. Ni kipindi kizito na ni kipindi kirefu, lakini tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akakipitisha katika mazingira kwa kweli tunaweza tukasema ya miujiza, yani katika mazingira ambayo mwanadamu anaishi, siku zilivyokuwa zikikatika, sisi wenyewe tulikuwa tunataajab. Mfano hai labda mtu anaweza akaupata pale ambapo atafikiria zile siku za Ramadhani tu, Ramadhani jinsi gani inavyoingia na jinsi gani inavyomalizika na ule uharaka wa siku zinavyokatika. Sisi Mwenyezi Mungu kajalia tulikuwa tunaishi siku kwa uharaka huo kwa siku zote ambao tulikuwa katika gereza, jambo ambalo lilikuwa yani si jambo la kawaida. Watu binadamu wa kawaida wanaliona huku wakiwa kwenye Ramadhani tu, lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tuliishi nalo katika muda wote ambao tumeishi nalo. Siku tofauti ambazo zikitokezea kwa bwana, baada ya wiki mbili mnakwenda gereza, mnakwenda mahakamani, zilikuwa zikikatika katika lamhil basar kama hiyo, yani kama pepesi ya macho. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata siku ile nzima tu unapoamka asubuhi, kwa kweli tulikuwa tunahisi kuwa zile kazi alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya gereza zetu sie binafsi tulizojipangia, ikiwemo kusoma, kusomesha, kuswali swala za duha, kufanya muraja na mengineyo mengi ambayo ya kawaida ya kibinadamu, kwa kweli ilikuwa mpaka inafika wakati wa usiku kulala, basi bado unaona kwa kweli kuna mengi sikuyafanya na nilikuwa nataka niyafanye leo. Allah alijalia hivyo katika muda wote ambao sisi tumeishi mule, kiasi ambacho mtu ule muda wa kuwaza na kuingia kwenye mgubiko wa huzuni ilikuwa ni nyakati zilizokuwa zinahesabika, ila kama yeye mwenyewe alishindwa mtu kuweza kujipanga uzuri katika nyakati alizokuwa nazo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi kiasi fulani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa kweli. Na mimi binafsi kwa sababu nazungumza hapa, nazungumza kama mimi binafsi, sizungumzi kwa niaba ya jumuiya. Labda watu wanaweza kusema labda nazungumza kwa niaba ya jumuiya, kwa sababu naona baadhi ya wakati watu wanatia comment ambazo kwa kweli zinaenda nje ya mazungumzo aliyozungumza mtu. Kwa hiyo unashangaa mtu comment hizi amezipata, amezitolea wapi, amezizalisha kutokea wapi? Kwa sababu mtu anapozungumza yeye mtu kama binafsi, kwa hiyo ilitakiwa ibakie kama yeye binafsi na kama maamuzi ya binafsi. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima viwe katika mazingatio yaliyokuwa ni sahihi. Na tunafanya hivi vile vile kwa kuzingatia vitu tofauti. Moja sababu kuu ni sababu za kiusalama, kwa sababu wanasema dunia imeaminishwa, na hasa wale waliokuwa wachache wasiofahamu, imeaminishwa kama kwamba hizi taasisi za dini zina mtandao, zina hivi zina hivi, hasa mtu akipitia ile kesi ilivyo, kitu ambacho kikitizama kwa kweli unakuta ni dhulma moja kubwa iliyofanywa ndani yake, kutaka kuonesha ule mpanuko mkubwa ili kuaminisha watu uongo ambao uliokuwa uko wazi kabisa. Kwa hiyo kwa sababu za kiusalama ni kheri zaidi baada ya kujadiliana na watu wangu wa karibu kuwa chochote anachokizungumza mtu awe anakizungumza yeye mwenyewe kama ni yeye, ili awe responsible kwa ukamilifu wa kile ambacho anachokizungumza kwa upande wake. Na kama tulivyosema, kila jumuiya, mimi upande wangu ni jumuiya ya Maimamu Zanzibar, na jumuiya ya Maimamu Zanzibar ina kamati yake, ina taratibu zake. Jumuiya ya Uamsho nayo ina kamati yake, ina taratibu zake, ina viongozi wake wakuu. Kwa hiyo kila wao wanapofanya jambo la jumuiya, basi lazima lipite kijumuiya na kwa taratibu zake. Vile vile kama watu wanakumbuka, inawezekana wengine hawawezi kuelewa kidogo mpaka waambiwe kuwa kesi yetu ya awali, pengine mwisho walikuja watu kuona tu kitu lakini hawajui kimetokea wapi. Kesi yetu ya awali ilikuwa na watu 22. Baadaye akaongezeka mtu mmoja na mawakili wakahoji sana na ikawa kuna mvutano mkubwa, lakini na ndio maana hata zile kesi za awali zilizopelekwa Mahakama Kuu na hata rufaa zilizopelekwa Mahakama Kuu za awali zote, basi zote zilikuwa zimekusanya watu 22 na mtu yule mwingine wa 23 hata mwenyewe alikuwa anajihisi kuwa yuko kwenye dilema, hajijui yuko wapi, naye ni ndugu yetu Sheikh Ali Khamis. Yeye kwa upande wake ambaye ndio alikuwa 23. Lakini tulivyofika katika tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 7 2020, hapo ndiyo kesi ikageuka, makosa ya mwanzo yote yakaondoshwa, yakaja makosa mengine mapya. Ya mwanzo yalikuwa manne, yakaondoshwa yote, na ikaja kesi nyingine mpya. Ya mwanzo ilikuwa ni masuala ya ugaidi na masuala ya mwanzo ilikuwa ni kula njama, masuala ya ugaidi. Sambamba na hivyo ikaingiza suala jingine la watu wawili tusiowafahamu pia, ambao hata si wenyewe tulifika pahali pia, yani toka hapo mwanzo ndio kwanza mtu unamuona. Kama nakumbuka mimi siku ambayo nilipelekwa mahakamani, nilipelekwa na kijana mmoja anaitwa Jamal Nuruddin Saleh. Huyu kijana mimi maisha yangu sikupata hata kumuona, lakini ndio nimeunganishwa naye na ndio nimeshtakiwa naye. Shtaka lile likafutwa, nikaunganishwa katika shtaka hili jingine ambalo ndio niliingia na wenzangu ambao tulikuwa ni 22. Tarehe 27 zikachukuliwa kesi nyingine tofauti, kama sikosei, kesi kama nne nyingine, kesi tatu ambazo ziko pale pale Kisutu ambazo zilikusanya watu tofauti. Moja ilikusanya mtu mmoja na nyingine zilikusanya watu kama wanane, kitu kama hivi, sikumbuki ile nyingine ilikusanya watu wangapi, lakini kiufupi, na kuna kesi nyingine ya watu wa Arusha wawili waliokuja. Kwa hiyo idadi yetu sasa ikatoka kutoka 23 ikaenda zake mpaka 36. Kwa hiyo huu mchanganyiko, na ndio ninaotaka kuzungumza mimi, Kuwa tumefanyiwa mchanganyiko ambao hapo awali wachache tulikuwa tunaelewana au tunafahamiana, ambao ndio tulikuwa viongozi wa jumuiya na taasisi tofauti, wachache, mimi, Sheikh Abdallah na Sheikh Mselem bin Ali na baadhi ya wajumbe katika kamati ya Uamsho, lakini waliobakia wote takriban wengi tulikuwa hatufahamiani. Tumeanza kuelewana baada ya kuonana katika gereza. Sasa mchanganyiko kama huu pia unatoa angalizo ya kuwa mtu anapozungumza azungumze kama yeye, na anapofanya chochote afanye kama yeye, kwa sababu ni mchanganyiko ambao sisi hatuujui wala hatuuelewi. Ijapokuwa sauti ya nje ilisikika kuwa mashehe wa Uamsho, mashehe wa Uamsho ilisikika hivi, ambayo ukichukulia kama ilivyo, basi hata mimi nitakuwa nimetoka kwenye mashehe wa Uamsho, kwa sababu mimi ni shehe kutoka kwenye jumuiya ya maimamu Zanzibar. Kwa hiyo kwa sababu hiyo vile vile inapaswa mtu tunapokwenda kwenye jambo lolote lile ambalo mtu analiandaa, ende yeye mwenyewe binafsi kama yeye binafsi. Vile vile utayari wa mtu, kwa sababu unaposimama unazungumza na ukiwa unazungumza kwa niaba ya mwingine, sasa utayari wa mtu yuko kukiendea hicho kitu chenyewe husika. Kwa hiyo hizi sababu za msingi nimeona nizitangulize awali ili watu wajue vile ambavyo kimeandaliwa kipindi hichi. Nilizungumza mimi kwa upande wangu jinsi tulivyoathirika. Tunashukuru tumepita kipito alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu ameturehemu na kuzirehemu familia kupitia watu tofauti na khairati zao. Watu wamefanya khairati zao nyingi, lakini kilichojitokeza ni kuwa bado watu wanahitaji kufanya khairati zao na kuwasaidia watu na kuwaliwaza watu, jambo ambalo limerithiwa toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hichi tulichokuwa nacho tunachopita katika kipindi hicho kwa wakati wetu sisi huu, tunaweza tukakifananisha ni wakati vile vile kama wa hijra ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyohama kutoka Maka kwenda Madina. Watu wamehama kule, wamepoteza kila kitu, wamesamehe kila kitu, wengine wamelazimishwa kusamehe kila kitu na kuokoa zile nafsi zao. Na kipindi hichi ambacho tumepita, mimi binafsi na katika gereza, ni kipindi ambacho mtu kama mfano amezaliwa upya. Yani leo sishangai kuwa nakaa na mwanangu ananifundisha jinsi ya kutumia simu ya WhatsApp katika mambo mengi, na kwama hichi na kwama hichi, na mimi nilikuwa na Samsung Galaxy 2 ambayo nilikuwa natumia kabla hata wao hawajaanza kutumia simu hizo. Lakini kwa mazingira ambayo mtu amekuwa mbali na teknolojia jinsi ilivyokuwa, kwa hiyo analazimika kama kwamba anafundishwa upya. Hii ndio hali halisi ilivyo, na hii sio katika masuala hayo tu, lakini katika masuala mengi, kwa kutokana na jinsi mtu mwanadamu alivyoathirika. Niliwahi kuzungumza katika mahojiano ya awali kuwa sisi tumeathirika, na nikaonelea kuwa inapaswa ndugu Waislamu wafahamu, kwa sababu kuna njia tofauti za kumsaidia mtu. Kuna njia mtu hata za kumsaidia kimawazo, nini afanye mtu. Kwa sababu kama mimi kipindi cha nyuma nilikuwa najihusisha na kazi za magari, lakini juzi nakaa na vijana wangu na wauliza, wao bado wanafikiria kazi za magari, lakini kila nikizitizama nakuta ni kitu ambacho kina ugumu wake kwa aina yake. Inawezekana kwa kutokana kuwa nimeondoka kwenye maeneo na nimerudi kama ninaanza tena upya. Kwa sababu kwa mfano niliulizia hizi gari kama mfano 11B hizi zilizokuwa zikitumika kama daladala, thamani yake zikoje sasa hivi na mapato yake yakoje na hivi, kaambiwa thamani zinatembea kwenye milioni 27. Wakati mimi naondoka zilikuwa hizi gari zinatembea kwenye milioni 8, 10, 11, 12. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina mbadiliko mkubwa wa maradufu maradufu. Kwa hiyo kiasi ambacho mtu akiwa ameondoshwa katika eneo alafu amerejeshwa upya, kama kwamba anajiuliza mimi nianze vipi, nianze wapi? Kwa hiyo unaweza kumsaidia mtu pengine kwa mawazo, pengine kumwelekeza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia. Na tunaamini kuwa kuna watu wengi sana wenye uweledi mkubwa kwenye masuala ya kibiashara ambao sisi binafsi tunahitaji, hasa mimi kwa upande wangu, sababu mimi niko mfanyabiashara, kwa hiyo nahitaji mawazo mengi katika kufikiria nini cha kufanya, ambao mimi binafsi nishaanza kufikiria baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna taathira kubwa. Mfanya biashara kama mfanya biashara, hata kama nilikuwa ni mtu mdogo, biashara yangu ndogo ndogo, asikuwa kubwa, za magari ya daladala na magari ya taksi na vile vile upande wa uuzaji wa mbuzi na uagiziaji wa mbuzi, lakini bado katika mazingira kama yale anajikuta mtu aliambatana na madeni mingi. Nakumbuka nilipokuwa gerezani na wakati ambao nilikaa nikatulia, nikawa natizama yale madeni yangu yakoje, nikajaribu kuorodhesha Na baada ya hapo nikajaribu kuwapatia ndugu zangu, yani kumpatia mwanangu na kumtaka ya hifadhi, kwa sababu kutokana na mazingira nisije nikasahau kabisa, ikawa hali ni ngumu. Sasa nikagundua kuwa manake madeni yalikuwa yananizunguka yalikuwa ni makubwa, hakuwa madogo, almost madeni yasiyopungua milioni 50 kwenda juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akalipa kwa njia tofauti ambazo pengine anaweza akabahatika katika kuuza chochote anachokimiliki, lakini kama atajikita katika moja kwa moja kwa vitu kama hivi ambavyo ni muhimu kisheria, lakini kama atajikita moja kwa moja, basi anaweza akajikuta kile cha akiba alichokuwa nacho basi chochote amepoteza, itabakia atakuwa mtu kama ombaomba. Allah tuhifadhi, jambo ambalo kwa kweli ni moja katika taathira kubwa katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu alinijalia kwa mimi nilijikita zaidi kwenye biashara, japo kwa kiwango fulani, kwa kutegemea kwa baada ya muda fulani nitaanza kujenga nyumba yangu mimi mwenyewe binafsi, kwa upande wa familia yangu. Mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa na wake wawili na nimepata riziki ya watoto wa kutosha. Yani Mwenyezi Mungu kanijalia na watoto 17. Sasa si jambo dogo. Nashukuru alhamdulillah. Wako ambao Mwenyezi Mungu kajalia wametangulia kwenye ndoa. Nashukuru alhamdulillah, mtoto wangu wa mwanzo, wangu wa pili, au wote wa mwanzo wa kiume ameshaoa, wa pili wa kike ameshaolewa. Nashukuru alhamdulillah. Na wako ambao wamejitokeza katika ndoa nyingine ambazo inshallah huenda tukazitarajia kwa muda si mrefu, lakini bado nina tatizo ambalo pia nitahitaji msaada japo wa kuelekezwa au katika masuala ya kupata eneo ambalo linaweza kunikidhia haja ya kuweza kuanza ujenzi wa familia, wa nyumba ambayo ya familia yangu. Na nayasema haya kwa sababu ikiwa utamtuma dalali tu, dalali atahangaika hapa na pale, lakini inapokuwa wanaoelewa ni wengi hali halisi ya ndugu yao, basi hii inasaidia hata mtu kumuongoza. Mimi nilisikia sehemu fulani kinauzwa kiwanja, nilisikia hapa, nilisikia hapa, nilisikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inarahisisha mtu kuweza kupata choice ya kutosha na kuweza kuona sehemu gani itakayokuwa mwafaka na hata kuweza kupima level ya kile kitu ambacho utakachoelekea kukinunua. Kwa hiyo utakuwa umepata msaada mkubwa sana kwa ndugu zako hata kukuelekeza. Kwa hiyo bila ya kuwepo gharama za ziada. Madalali tunawajua kama ni madalali, watu wanataraza kitu kitakachokuwa cha milioni 10 atataka akiuze cha milioni 20 na ziada, mwenyewe yule wa asili ampelekee 10 na yeye achukue 10 nyingine, kitu ambacho kitamwathiri mtu ambaye ameshaathirika, na atakuwa anajikuta kuwa anaathirika zaidi na zaidi. Vile vile kwa upande wa biashara ambazo mimi nazilenga, ziko baadhi yake ambazo nilikuwa nazo huko nyuma na ziko nyingine sikuwa nazo, lakini tulibahatika kukutana na watu ambao walikuwa kwenye baadhi ya biashara, kama mfano kilimo. Nilibahatika kukutana na watu ambao walinielekeza baadhi ya ulimaji ambayo ukipima kiharaka unakuta ni kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mtu katika hatua awali ya kumuinua. Kwa hiyo kiufupi nikasema nitangulize maneno kama haya mimi mwenyewe binafsi, kama mimi nizungumze hali halisi, ili wenzako watakapojua hali halisi watakusaidia katika njia tofauti, watakusaidia kimawazo, miongozo na vile vile kukuelekeza pahali ambapo pa kupata unafuu katika ile mwanzio wa kuanzia yale maisha ambayo umesharejea. Alhamdulillah, tumetumia wastani kama ni wiki moja takriban sasa hivi toka kuachiwa. Kwa hiyo kidogo tumeona baadhi ya ndugu zetu, jamaa zetu, kwa asilimia japo kuwa ndogo, lakini bado mtu alhamdulillah unakuwa unaanza kupata nafasi ya muda kidogo wa kuweza kufikiria utaelekea kwenye kipi na kwenye kipi. Kwa hiyo inshallah mimi nahisi kwa kuanzia hapo nahisi kidogo tutakuwa tushapata mwanga fulani. Kwa hiyo inshallah ni kuachieni upande wenu.
Naam, asante sana. Kwa mujibu wa mazungumzo yako Sheikh Farid, naona kabisa wewe kwa sasa unatazama mbele baada ya kutoka gerezani, unatazama maisha kwamba unataka usonge mbele, uendelee na maisha yako, kama yaliyopita yamepita, yaliyotokea yameshatokea. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo, tuzungumze, utupe picha japo kwa ufupi ya siku ya Sheikh Farid ndani ya gereza, siku moja asubuhi mpaka jioni unapokwenda kulala, iko vipi?
Mimi kwa kweli mara nyingi nashukuru, na ni wengi kati yetu sisi tulikuwa Allah alitubariki kuweza kuamka mapema.
Ijapokuwa hatukuwa na vipimo vya saa, lakini tulikuwa Allah na baadhi ya mazingira uliokuwa nayo unapata uelewa fulani wa vitu ambavyo unavisoma kidogo vinakusaidia kuweza kujua kuwa wakati huu utakuwa ni majira ya wakati fulani. Na mazoea vile vile yakiingia katika mwili, kwa hiyo yanazalisha kama vitu vya automatically tilqaiyan vinatokezea, vile vitu ambavyo unajikuta ukifika ule wakati we Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuamsha. Kwa hiyo maamkizi ya mapema kwa wengi ambao tulikuwemo katika gereza ilikuwa ni ya mapema, na mengi alikuwa anatembea kwenye majira ya saa 8, 8:30, 9, yani kwa kuchelewa, labda iwe mtu kafanya kazi ya ziada, pengine alifanya mazoezi kidogo ya ziada, au alichoka au aliumwa au vitu vingine, lakini mazingira anakuwa anatembea baina ya nyakati hizo. Kwa hiyo wakati huo awali mtu anautumia sana katika kujitayarisha kwa ajili ya tahajjud usiku, na baada ya hapo anatumia muda wake, kila mmoja na anavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Wako waliokuwa wanatumia nusu juzuu, wako wanatumia juzuu, wako wanatumia kuliko hizo juzuu mbili, au inawezekana mtu mmoja akawa ana siku tofauti jinsi anavyoamka, akaamkaje. Kwa hiyo anapangilia mipangilio yake kwa upande huo. Kwa hiyo akimaliza sala zake zote na kuvuta nyuradi zake, unakuwa wakati ushavuta kuelekea katika sala ya alfajiri. Akimaliza mtu sala ya alfajiri, watu wanatofautiana. Mimi binafsi nilijiwekea kuwa baada ya sala ya asiri nimechukua ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilijiwekea miko kwangu mimi kuwa silali baada ya asiri, baada ya sala ya alfajiri nakusudia samani, baada ya sala ya alfajiri nilikuwa mimi silali, ila iwe kuna dharura, ima naumwa, ima kuna tatizo lolote limejitokeza, lakini aghlab siku nyingi sana nakuwa silali, na nikihitaji kulala basi nafanya hivyo kabla ile swala alfajiri, hata kwa muda wa robo saa au dakika 10, 20 na kadhalika. Ili na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tahajjudi yake, alikuwa anapumzika kidogo na anakuja kuamshwa kwa ajili ya adhana. Baada ya hapo kuna sunna kubwa ya kuonesha ni fadhila, na hii napenda niwahusie Waislamu wengi kuwa baada ya sala alfajiri ni wakati wa khairi kubwa, ni wakati wa khairati nyingi. Kwa kweli wanapaswa Waislamu kutumia. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi inaonyesha fadhila ya kuwa mtu atakayebakia anamtaja Mwenyezi Mungu baada ya sala alfajiri mpaka tului shams, mpaka kuchomoza kwa jua, na akapata rakaa mbili za duha. Baada ya hapo fadhila zake kama kwamba amefanya ibada ya hija tama na umra tama tama. Yani nafsi ya hadithi imekuja hivi kuonesha kuwa ni fadhila kubwa. Kwa hiyo nilijaribu kujilea kwa muda mrefu kuwa nimejilea hivi, na nashukuru alhamdulillah, imekuwa baada ya sala alfajiri si aghlabu hata mie nafsi yangu kuwa kupokea ule usingizi, ila labda hiyo kuna tatizo fulani limejitokeza. Kama hakuna tatizo hilo, basi ni kawaida tu, baada ya sala alfajiri naendelea na nyuradi zangu, ima muraja wa hifdhi ya Qur'ani na kadhalika. Kwa hiyo naendelea hapo mpaka majira saa 12, 12:30, inategemea na gereza na gereza. Magereza yanatofautiana katika nyakati za kuwafungulia wafungwa na baina ya siku na siku, kwa mujibu wa taratibu zao za kisheria walizokuwa nazo. Baada ya hapo ukisha kutoka moja kwa moja mnatoka nje. Ukisha kutoka nje, basi unajikuta katika makazi yako ni kuwa unaanza kujipanga mwenyewe. Mimi mara nyingi nakumbuka nyakati za baada ya kuchomoza tu, kwa sababu tulijitengenezea mazingira ya kupata mawasiliano ya gazeti, kwa angalau tupate gazeti kila siku, kwa sababu kule ndani hakuna mawasiliano aina yote. Kwa hiyo tulijitengenezea mazingira na alhamdulillah tukawa tunapata gazeti kila siku. Kwa hiyo mimi wakati wangu nilijipangia mzuri, kwa baada ya kutoka tu nilikuwa nakwenda kuwatembelea wale wagonjwa ambao wako katika eneo la City Bay, kuwatembelea, kuwasalimia, na baada ya hapo nilikuwa na ndugu yetu mmoja ambaye Mzanzibari, yeye alikuwa ni mgonjwa na hali yake ni mbaya kwa kweli, kwa muda mrefu ana matatizo ya moyo na matatizo ya mengi tu kwa kweli. Sasa nilikuwa nabakia naye na tunasoma gazeti, na mimi ndio nilikuwa aghlab ndio msomaji wa gazeti. Kwa hiyo tunasoma gazeti kwa muda ambao tumejaliwa. Baada ya hapo, kinachofuata ni katika gereza ni masuala ya uji, yani asubuhi mapema ni ya uji. Kwa hiyo mtu akimaliza kunywa uji, inategemea sasa kama ana taratibu zake mwingine za kufanya mazoezi. Kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya kukimbia kimbia, kuruka ruka, kama kuruka kamba, kwa sababu ndani ya gereza hakuruhusiwi kamba, lakini unaruka kama unaruka kamba.
Kwa hiyo hata watu wanaweza kafikiria mtu pengine kakonda sana kwa sababu fulani, ingelikuwa mtu anahitaji kuwa anenepe ndani ya gereza, basi ingekunywa tu uji mwingi na ugali mwingi, lakini mazoea ya mtu, na wakati mwingine inawezekana ule ugali wenyewe ukikula, hata aliyezoea, labda aliyezoea sana ugali wenyewe atakupita na kuwa unakuwa una shida mpaka uzoee kweli kweli. Sasa baada ya hapo nakuwa mtu anapangilia mipangilio yake, ima inawezekana ikawa ni mipangilio ya kufanya mazoezi. Akimaliza mazoezi, kinachofuata hapo ni kujiandaa katika masuala ya kukoga na kujiandaa katika masuala ya kuosha mtu nguo zake. Na usisahau hizi zote nazokuambia, tunaishi kwenye eneo ambalo tumekusanyika wengi, kwa hiyo kuna changamoto za foleni. Hilo ni moja katika changamoto kubwa ambalo mwanadamu hawezi kulisahau akitoka gerezani. Kwa bwana, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Inaweza zile nyakati za usiku nazokwambia, unaweza ukakaa wewe unasubiri kuingia msalani kwa kukidhi haja yako, unaweza ukakaa nusu saa, wakati mwingine saa nzima unasubiri kufika wakati wako wa kuingia kule choo. Sasa hii ni changamoto kubwa, na wakati mwingine inabidi mtu ajihimu, ima kuamka mapema zaidi kidogo, lakini inategemea mazingira na hali halisi ya mtu. Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea mpaka adhuhuri. Adhuhuri kitakachofuata ni chakula na ni ugali, na inategemea. Kuna mazingira fulani alhamdulillah zilikuwa hasa maeneo ya Segerea ilikuwa chakula kinaingia na tuliruhusiwa hasa hata uingizaji wa jumla wa pamoja, na kuja mtu mmoja akaja na chakula cha kutosha, ilikuwa inatusaidia. Lakini kwa huku Ukonga mambo yalikuwa magumu zaidi. Toka ikaondoshwa chakula cha pamoja, ikawa mtu analetewa binafsi na mtu wake, na lazima awe ni mtu wake wa karibu. Na baada ya hapo ikaenda ikaenda mpaka ikafikia pahali ikawa sasa hawaruhusiwi hata hawa watu wa karibu kuja kukuletea chakula cha kawaida cha kila siku, na hasa baada ya kuingia masuala ya corona na hata kabla hapo kidogo. Na kilichofuata ilikuwa anaweza akakuletea chakula Ijumaa mosi na Jumapili tu, na hicho chakula chenyewe ikafikia pahali mpaka kinachaguliwa ni chakula gani kiingie, pakazuiwa hata samaki wa kukaanga ambao ilikuwa tunawaagizia ndugu zetu walete kwa wingi, angalau tuwaeke akiba watuvute kwenye ile wiki yenyewe. Kwa hiyo ikawa kwa kweli paliingia mradi katika gereza wa angalau kujiwezesha kidogo. Kwa hiyo ikawa shida kubwa sana, ikazuiwa vyakula vingi ambavyo tumevizoea, chapati na vitu vinginevyo, maandazi, vote vikazuiwa. Ikawa sasa ni ugali, akuletee mtu wali, akuletee na vitu vingine, lakini mpaka juisi zikazuiwa, maziwa yakazuiwa, kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli vikazuiwa zuiwa. Akimaliza mtu wakati wa dhuhuri, baada ya hapo pengine anaweza akapumzika kidogo kutokana na mazingira ya aliyokuwa nayo, anaweza akapumzika kidogo mpaka kukaribia nyakati za akapata japo saa moja pengine ya mapumziko au japo la nusu saa. Baada ya hapo sasa yeye mwenyewe anakuwa kwenye pilika pilika za kujitayarisha kuingia ndani, kwa sababu ikifika saa 9:30 pale inakuwa tayari mnatangaziwa, wanaita kule kaba selo, yani kila mmoja akae kwenye eneo la selo yake ambayo ataingizwa kwenye selo hiyo. Na selo ni kubwa, selo inachukua watu karibu 70. Kwa hiyo mnakaa kwenye maeneo ambayo nyinyi tayari kwa ajili ya kusubiri maofisa na askari wanaokuja kwa ajili ya kufungieni ndani. Sasa wakati huo inabidi mtu akizikikaribie huo wakati anakuwa yeye kwenye matayarisho. Je, kuna kitu chochote kakisahau nje? Kuna nguo zake anataka kuanua, au kuna maji yake ya kutumia ndani, kwa sababu ndani hakuna mifereji. Kule wenzetu wanaita bomba, hakuna mifereji ndani. Kwa hiyo kila mtu anaingia na tosi zake za maji zile za lita 6 za maji ya uhai mfano. Kwa hiyo mtu anakuwa na maji yake ambayo tunatumia tu tosi zile baada ya kunywa maji safi. Kwa hiyo unatumia tosi zile kuingiza maji yako ndani, na ukisha kuingiza maji yako ndani, kwa hiyo matayarisho ya hapo mtu yanampa mbio za hapo pale, na baada ya hapo mtu anaingia ndani. Akisha kuingia ndani, kwa hiyo kinachofuata hapo ni sala ya alasiri. Sala ya alasiri, na akimaliza mtu sala ya alasiri inategemea sasa kuna shughuli tofauti. Inawezekana baada ya sala ya alasiri ukajiwekea pengine unamsomesha mtu au kuna watu wawili watatu unawasomesha au unawapitisha jambo lote la kheri, na wewe mwenyewe inawezekana kuna baadhi ya visomo vyako umevipanga baada ya sala la asiri. Inategemea na mazingira ulioishi mchana. Je, ulipata muda wa kupumzika? Hujapata? Kwa hiyo inawezekana pale ukautumia muda wa kupumzika kidogo, ukienda ukavuta mpaka kukaribia magharibi, hapo sasa inakuwa lazima ujihimu mapema, kwa sababu foleni zinatubana. Foleni zinatubana kwa sababu ni watu 70 walio mule ndani na wote wanataka kutia udhu na wote wanataka kuswali sala ya magharibi. Kwa hiyo zinatubana. Kwa hiyo ukikaribia tu Kabla ya saa 1 pengine tayari unakuwa kwenye matayarisho ya kujiandaa kwa ajili ya sala ya magharibi. Baada ya sala ya magharibi, mara nyingi ikiwa kuna chakula chochote umekiandaa mwenyewe kimebakia au umejiwekea mwenyewe utakula, huo ndio wakati wake wa kula baada ya magharibi. Na hapo hatuvuti sana kwa kweli, na ikifika adhana ya isha tu watu wanaswali isha. Tukimaliza isha, eneo tulilotandika kama ni msikiti lote linageuka kuwa ndio eneo la kulala watu. Watu wanatandika magodoro yao na kuweza kuingia kwenye maandalizi ya kulala na kupumzika. Na sehemu hizo zote zinachukua wakati kwa sababu kuna taratibu zake. Maanake asubuhi mapema unatakiwa wewe ukunje godoro na virago vyako na kila kitu uweke maeneo maalum yanayotakiwa. Kwa hiyo ukimaliza hapo, ikifika hapa inabidi unarejea kukunjua virago vyako vyote na kila kitu kukiweka pahali pake. Na nafasi kwa kweli, hata nafasi ya kidole au vidole viwili, nchi moja nchi mbili, hii ni mali sana katika eneo la ndani ya gereza. Kwa hiyo mpangilio lazima uwe ni mpangilio mzuri sana. Sasa ndio maana wakati mwingine huwa tunashangaa katika masuala haya ya corona yanayozungumzwa, kwa sababu kule godoro la futi 2 takriban, basi likikusanywa na mwenziwe inakuwa futi 4. Kwa hiyo magodoro hayo mawili wanalalia watu watatu, yani wanajipanga kwa mstari watu watatu. Kwa hiyo kila mmoja anachukua futi moja na kidogo, futi moja na kidogo, ndio amemaliza, ndio eneo lake la kulala hilo. Sasa yani kila mmoja na bahati yake. Mimi nashukuru alhamdulillah, nilibahatika godoro la peke yangu. Nashukuru alhamdulillah kwa muda wote tulikuwa Segerea na kwa pale mashehe kidogo, hata ndugu zetu tulikuwa tunaishi nao, tulikuwa tukipata heshima fulani na viongozi katika maselo. Kwa hiyo nashukuru, mimi nilikuwa nimebahatika godoro langu mie peke yangu, maeneo yote ila futi 2 na ndio nikitumia mimi peke yangu, na ijapokuwa godoro lenyewe linakuwa jembamba mno kiasi ambacho kwa mtu kama mie mwenye uzito alhamdulillah. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini mambo ya kawaida unazoea tu, unazoea. Kwa hiyo hapo ni mapumziko. Ukipumzika baada ya hapo inabidi kinachofuata ni kuamka ule nyakati za usiku ambayo ndio nilipoanzia. Kwa hiyo hii takriban inakuwa ndio siku ya mtu ambayo anaitumia. Zile nyakati za mchana mchana kidogo pale nilighafilika kidogo, pale tunazitumia sana, panakuwa pana wakati kuanzia kama saa 3 mpaka saa 6 panakuwa pana wakati ambao mwingi sana tukiutumia katika kusomesha. Kwa kipindi kirefu sana tukiutumia katika kusomesha. Na alhamdulillah tulibahatika kwa kweli. Kwa kweli nimesomesha vitabu vingi sana. Kwa wale ambao walibahatika kusoma kwangu, japo walikuwa ni wachache, kwa kweli tulisoma vitabu vingi. Tulisoma kitabu Fiqh Muyassara mpaka tukaimaliza, na tukasoma vile vile Riyadhu Salihin mpaka tukimaliza, na vile vile Riyadhu Salihin wakaanza kusoma wanafunzi na mimi kwa kuwasikiliza, wakawa wao kama wao ndio wanaosomesha na mimi ndio msikilizaji na kuwakosoa katika baadhi ya maeneo ambayo wanakosea na kuwajazia vitu na kadhalika. Kwa hiyo na hii tulienda nayo pahali parefu sana, lakini hatukuwahi kuimaliza. Lakini mwanzo ya kuwasomesha mimi ile nilimaliza yote mpaka mwisho. Tulisoma kitabu cha Sifat Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam cha Imam Al-Albani, hichi tulibahatika kukisoma mwanzo mpaka mwisho. Vile vile tulibahatika kusoma na wanafunzi wangu kitabu cha Usul Fiqh cha Dr. Zaidani, hichi tulisoma mwanzo mpaka mwisho, nacho kina wastani kama peji 500 takriban au 400 na kidogo cha Kiarabu mpaka tukamaliza. Tulibahatika vile vile kitabu cha Usul Fiqh chingine cha Imam Ibn Uthaymeen, hichi Al-Usul fi Ilm Al-Usul, hichi nacho tulikisoma mwanzo mpaka mwisho. Tulibahatika vile vile kuwasomesha kitabu kinachoitwa Bidayatul Hidayah cha Imam Al-Ghazali, hichi nacho vile vile tulisoma mwanzo mpaka mwisho. Tulibahatika vile vile kuwasomesha kitabu cha Al-Aqidatu Tahawiyya, wanafunzi wangu maalum niwasomesha kitabu cha Aqidatu Tahawiyya toka mwanzo mpaka mwisho, nacho hichi kina kurasa hivyo hivyo 400 au 500 kama hivi. Kwa hiyo takriban yani hata katika tafsiri ya Qur'an tuliingia nayo, tukaenda nayo tafsiri ya Qur'ani, tukaenda pahali pa kutosha kiasi fulani, maana tulisoma tafsiri ya Qur'ani kuanzia kwa wale wanafunzi nilikuwa nakwenda nao mwanzo karibu takriban tulikaribia kumaliza sura al-Baqara kwa upande wangu, lakini kwa kutokana na sababu fulani zilizojitokeza mule ndani na kwa kuwa baadhi ya vitabu fulani vingine niliviona ni muhimu kuwatangulizia na ndio vinawapa mwega mkubwa sana misingi mikuu ya kuwasaidia, kwa sababu nilikuwa nawasomesha kwa kuwaandaa kuwa ni walimu. Kwa hiyo nililazimika kusitisha upande ule wa Qur'an. Kwa hiyo tukaenda kwenye hivi vitabu vingine. Kwa hiyo alhamdulillah tukapiga hatua kubwa hiyo katika masomeshaji, na alhamdulillah najivunia wako walimu wanafunzi ambao wamekuwa ni walimu sasa, hasa mwanafunzi wangu mmoja ambaye Isa Abdallah Kokoko. Huyu alhamdulillah alibahatika na sasa hivi ana uwezo wa kuzungumza Kiarabu, kufanya discussion kwa Kiarabu, kujadili masaili za kielimu kwa kutumia lugha ya Kiarabu, kuandika, kusema na zote hizi na kusoma pia, na ana uwezo wa kusomesha takriban vitabu vyote ambavyo nimemsomesha, anao uwezo wa kusomesha na alikuwa tayari anasomesha kwa kiwango kikubwa sana, ambayo mwisho mimi nikapata nafasi ya kuweza kufanya muraja wa kumaliza hifdhi yangu ya Qur'an na kufanya muraja wa ile hifdhi yangu ya Qur'an. Kwa hiyo takriban tunaweza tukaisema hii ni masaa 24 ambayo ndio nikiyatumia kila siku, na ndio aliyokuwa akitubana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa ukifika ile jioni unajikuta kuna mengi ulitarajia uyafanye, lakini unakuwa umebanika.
Naam, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapeni nguvu, si wewe tu pamoja na wenzio, nguvu ya kuweza kuhimili changamoto, mitihani na kuweza kuwa na imani na subira ambayo mmekuwa nayo katika wakati wote huo. Nataka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu mambo ambayo umeshawahi kuyataja kidogo katika hizi siku ambazo uko nje. Nafasi yako kama mzazi. Tunafahamu sisi wazazi, mmojawapo mimi ni mzazi pia, mama wa watoto watatu. Tunapokuwa mbali na watoto wetu, moyoni unakuwa na kile kitu unasubiri tu muda ufike urudi zako nyumbani ukamwone mwanao au uelekee sehemu kokote ambako familia yako ipo. Na haya tunayaishi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, unaenda kazini asubuhi, masaa 8 ya kazi yale, ukishayamaliza ukiona unaelekea nyumbani, sasa akili zako zote zinahamia kwa watoto wako, unafurahi na unakuwa uko tayari kwenda kuwaona. Kwa mtu kama wewe ambaye uko gerezani, hujui utatoka lini, hujui hatima yako itakuwaje, na umeacha watoto nyumbani, umeacha mke, umeacha wazazi, umeacha wanafamilia wengine. Tuambie, Faridi kama baba aliwezaweza vipi kuweza kuyahimili haya yote?
Kwa kweli nashindwa kwenda sana maeneo hayo kwa sababu yana taathira zake kubwa sana kwa kweli katika nafsi ya mwanadamu. Lakini kiufupi, machozi ya mwanadamu yanaashiria ile taathira ambayo ameipata mwanadamu kwa muda mrefu, na yanaashiria furaha na sio huzuni kwa kweli, lakini yanaashiria furaha, yani kufarijika katika kuwaona watoto wake. Kwa mfano yule mwanangu nilomhadithia juzi, ambaye ni mwanangu wa kike ambaye sasa hivi yuko form 5, yule mwanangu kwa kweli alilia kilio kikubwa sana, na kwa kweli ni kilio cha furaha, lakini mimi mwenyewe kilinishangaza na watu wote iliwashangaza. Manake alikuwa kila nikiingia nikitoka analia, kila anaweza kakaa akamuona mtu hivi akalia tu. Na ni mtoto mkubwa, si mtoto mdogo, yani mtoto wa miaka 16 sasa hivi wa kike. Kwa hiyo kila akitafakari ile hali halisi, leo kwa bahati nzuri nilichukua na nikakaa naye pamoja, nikawa namuuliza baadhi ya maswala, kafurahi sana. Ile kilio kimeshaondoka kidogo kiasi fulani, alhamdulillah, nashukuru. Lakini leo nikawa namuuliza, akanielezea kitu kingine. Anasema, baba, siku moja nikaa nimefunga Ramadhani, alipofika wakati wa kufutari, anasema nikanywa maji, nikachukua chakula nataka kula, nikakumbuka, da, baba anakula nini sasa hivi? Anasema kwa kweli nilishindwa kula. Anasema sikula tena siku hiyo, ni maji yale yale, na siku ya pili nikafunga. Sasa kwa kweli mimi sipendelei kuingia sana huko, kuna taathira zake na kuna uzito wake, lakini kwa kweli faraja ya mtu inakuwa ni kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipokuwa gerezani kule, zile shughuli alizotupangia Allah Jalla Jalalu akaturuzuku, kwa sababu kweli unajiona wewe mwanadamu umepanga, lakini kwa kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni taufiki yake. Unaweza kumkuta mtu kagubikwa na huzuni, wala hafanyi yale ambayo wewe umeyapanga ukawa unayafanya, pengine anautumia muda wake kwenye kupoteza tu. Sasa ile Mwenyezi Mungu kuturuzuku akatupa taufiki, ikawa tunautumia muda kama vile, kwa kweli ilitupa faraja kubwa sana ya kuondosha zile huzuni, kwa sababu muda wako mwingi sana mawazo na akili inajikita kwenye kile ulichokuwa nacho.
Ijapokuwa baadhi ya wakati hutokezea ukakumbuka wale wanao ghafla hivi na zikakujia deep feeling, yani hisia za ndani kabisa za kutafakari, na ukatokwa na machozi na ukahuzunika kwa jinsi ya kuwafikiria wanao, jinsi wanavyoathirika na hivi na nini. Lakini vile vile tulikuwa tunafarijika kwa sababu wakati mwingine wallahi unaletewa taarifa, zile taarifa unazoletewa kwa kweli zilikuwa zinatupa faraja kubwa sana. Yani huyu mwanangu naikuhadithia, yeye ni mtu wa kutokea wa mwanzo tu darasani, na mwingine ambaye ni mfano wa yeye ni wa mwanzo tu darasani. Juu ya yote hayo nayokuhadithia, huyu mwingine nayokuambia wakati ule wa kolera, mimi nilikuja kuletewa taarifa baada ya kumaliza kipindupindu. Yani yeye na mwenzi alipata kipindupindu, na huyo mmoja alifika pahali mpaka washafunika sasa pazia kwa bwana huyu ameshakufa. Lakini tizama Mwenyezi Mungu shani yake. Mwenyezi Mungu alijalia, alipita mkaguaji, na katika kupita anafungua anatizama, huyu mtoto mbona yuko hai? Na hapo ndio akatiwa drip mbili mbili huku na huku, akahamishwa akapelekwa maeneo mengine, na alhamdulillah leo nilivyomuona mimi nikasita kumjua, simjui. Yani mpaka najiuliza huyu nani? Maana nimemwacha akiwa ni mfupi mdogo kidogo, lakini sasa hivi anakaribia kunipita mie urefu kiasi ambacho mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu shani yake. Sasa unapata taarifa, alikuja kunitembelea shemeji yangu mara moja, akanambia mwanao Lina na mwanao Najia kwa kweli wamefaulu uzuri, na wao wanaongoza madarasani, ni watoto wa mwanzo kabisa darasani. Kwa kweli zile taarifa unapewa mwenyewe unabubujikwa na machozi kwa furaha, unasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto ambao walitarajiwa kwa mgubiko wa huzuni na stress na mengineyo, pengine wangelikuwa hata wameacha masomo na hivi na, lakini alhamdulillah unawakuta wako mbele na wamefaulu. Kama huyo unakwambia kamaliza form 4 akiwa amepata division 1, na sasa hivi anaendelea kwenye science na ana mawazo ya kusoma civil engineering. Nikamwambia basi hilo jambo zuri, tutapata angalau mtu akutusaidia kujenga na kutuchorea ramani yetu, na kwa hiyo familia yetu itakuwa ina mtengenezaji wa ramani na kadhalika, na itakuwa ni kheri kwa jamii. Sasa kwa kweli furaha inakuwa ni kubwa, inabeba asilimia za majonzi fulani, lakini bado furaha inakuwa ni kubwa, na hasa ukitafakari kuwa alhamdulillah Allah amekutoa salama, amekutoa kwa furaha na kukupa matumaini ya kuwa ile ibada uliokuwa nayo kwa muda wote takriban uko kwenye taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ile inakupa faraja sana, inakujalia wewe mwenyewe binafsi kuzidi kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba, ya Rabbi jalia ile ibada niliyokuwa nayo kwa wakati wote, ya Rabbi jalia nimeridhiwa na wewe. Sasa hii kwa kweli inazidi kuonesha kuwa kile unachokitarajia Mwenyezi Mungu kulipa ndicho kinakupa matumaini na furaha kubwa sana ya kuwa wewe takriban huna ulichopoteza. Mtu akipata akhera yake amepata kila kitu, lakini akipata dunia akakosa akhera yake amekosa kila kitu.
Naam, hakika. Tuje sasa katika moja ya kauli ambayo umeitoa hivi karibuni na imewashangaza wengi kiasi kwamba wengine wameelezea hisia zao zikiwa tofauti na kile ambacho wewe umekizungumza ama umekiamua. Nayo ni kuhusu falsafa ya kusamehe na kusameheana. Umesema wazi wazi, umetamka siku chache zilizopita kwamba wewe umewasamehe, kwa lugha za mjini tunasema watesi wako, umewasamehe watesi wako, umewasamehe watu ambao wamekufanyia haya yote na huna kinyongo nayo, na unamuomba Mwenyezi Mungu pia awasamehe. Lakini mtu anaweza akasema vipi na kuwaje? Umefanyiwa mambo makubwa sana, mambo mazito sana, inakuwa vipi leo unainuka tu kirahisi rahisi hivyo unasema wewe umewasamehe, na pengine hata kuwahusia binadamu wenzio pia wanajamii wenzio wawasamehe watu hao ambao wanaamini nao wamewatendea mambo yanayofanana na ambayo wamekutendea wewe. Tufafanulie zaidi kuhusu hili.
Unajua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dini yetu ni dini ya salama na dini ya amani na dini ya mapenzi sana, na dini ambayo inamfanya mwanadamu athamini akhera yake na sio dunia yake.
Falsafa ya suala zima hili la kusamehe, na ndio maana hata tunapozungumza mimi sikufanyiwa kitu fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa kikubwa sana na alisamehe. Kwa hiyo nazungumzia mie kama mimi. Sasa kama wewe utakuwa umefanywa wewe, sasa haya ni shani yako, kwa sababu mtu kutendewa jambo ya dhulma, kusamehe na kutokusamehe, hii ni haki yake mtu binafsi, na ana haki ya kuitumia apendavyo mwenyewe. Wako masahaba kwa kweli wamepanda juu kuliko hapo, na sisi tumekimbilia huko. Kwa kweli mimi siku nilotangaza yale nimetangaza tu, lakini mimi wallahi toka niko gerezani nimemshuhudisha Mwenyezi Mungu kwenye sijida usiku wa manane kuwa ya Rabbi, mimi nimewasamehe wote ya Rabbi kwa kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye kisa kikubwa ambacho tunakifahamu watu wengi kwenye sura Nur, Hadithatul Ifk, tukio la uzushi aliozuliwa Bibi Aisha radhiallahu anha, ambalo limemgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, limemgusa khalifa wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ambayo hishma ya Bibi Aisha imeguswa, hishma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeguswa, familia ya Bibi Aisha imeguswa katika heshima yake, na watu walioonekana miongoni mwa waliogusa na kusababisha kitu kama hichi ni watu ambao wako karibu na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo akachukua maamuzi ambayo ya kuonesha unanifanyia mpaka haya mimi ambaye nakufanyia ya kheri mangapi na mangapi na mangapi. Mtu anakatisha msaada wake, lakini Qur'an inatupa mwelekeo sahihi. Tumo katika sisi watu ambao yani kile kitendo cha kumwambia asamehe, basi ni tayari unatayarisha ugomvi baina yako na wewe na yeye. Kwa hiyo asifikirie mtu labda pale mimi nimesema ni bahati tu. La, najua uzito wa watu wanavyoyachukua mambo na kuyaendea, lakini tunatofautiana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema fa'fu wasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wataalamu wa lugha na wataalamu wa kiusul fiqh, hapa tayari pana amri fa'fu, na haikutosheleza fa'fu wasfahu. Alafu wasafhi ni vitu viwili tofauti. Afu ni kusamehe, kasamehe, lakini asafi ni kitu cha ziada, yani mtu anatakasa, anasafisha kilillahi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali ya kuwa pana amri kama hii, umetumika uslubu mwingine wa lugha ya Kiarabu unaitwa uslubu al-ighra, uslubu wa kukutia hamu ya hali ya juu kabisa. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivyo nyinyi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Yani Mwenyezi Mungu anauliza swala, kaamrisha huku fa'fu wasfahu, sameheni, safisheni, ondoeni madukuduku kabisa. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Sasa wewe yachukulie kwenye uzito tu aliyofanyiwa Mtume saw salam katika kipindi kama hichi, hayo ninayoyahadithia yanaogusa hishma ya mkewe, hishma yake yeye Mtume saw salam, na hishma hata ya utume, kwa sababu anakashifiwa Mtume. Mtume saw salam anafika pahali anasamehe. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, inaposhuka maneno kama haya, kwa kuwa wale ni Waarabu na watu wenye imani ya hali ya juu, wanafahamu uzito wa maneno kama hayo, akasema bala ya Rabbana, hapana chembe ya shaka ya Rabbi, napenda mimi nisamehewe madhambi yangu, napenda unisamehe ya Rabbi. Tena anasema hayo kwa moyo safi. Kwa hiyo anamtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakimbilia kimaneno na kivitendo, na anarejesha misaada yote aliyokuwa akifanya. Sasa misingi kama hii mtu akiipata, na misingi ile michache niliyoizungumza nilipokuwa nikizungumzia pale katika eneo la msikiti wa Mbuyuni, ni kuwa ukijua uzito wa adhabu ya Mwenyezi Mungu inayoweza kumkabili Muislamu mwenzio, kwa kweli, hebu fikiria tu kama ingelikuwa yule ni baba yako mzazi, au ingelikuwa ana mahusiano yote ya karibu sana, je, Ungelifurahia yatokee mabaya dhidi yake, au ungelifurahia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku tauba na asamehewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya tauba kwa waja wake, na hii ni rehma kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunapaswa kuwa tuwakimbize, tuwahimize watu wakimbilie tauba, na Mwenyezi Mungu ametutaka hivyo kwenye aya kama sikosei ya 133 sura ya Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema wasari, kimbilieni, ila wasari ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Sasa inawezekana mwanadamu akawa na uzito fulani wa kukimbilia ule msamaha wa Mwenyezi Mungu, lakini wewe unamkunjulia, yani unamfungulia ile njia, kimbilia hili, kimbilia hili, ni njia ya kheri. Wallahi, mtu yeyote akikosa kukimbilia tauba, Allah tuhifadhi, ameangamia mbele ya Mwenyezi Mungu. Tena imetajwa kwa maasi madogo tu. Tukienda kwenye sura Al-Hujurat, sura ya 49 kwenye aya ya 12 kama sikosei, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuwakataza waja wake, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman wa man lam yatub faulaika humu dhalimun. Chukua ya maneno ya mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye lam yatub, hakutubia, faulaika humu dhalimun, hao ni madhalim. Na ukichukua ile aya ya 18 ya Surat Ghafir, naona aya ya 18 Mwenyezi Mungu aliposema wa andhirhum yawma al-azifa idh alqulubu lada alhanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Nilitaja aya hii nilipokuwa nazungumza pale msikiti wa Mbuyuni. Aya hii Mwenyezi Mungu ameweka nafi moja kwa moja na amewazungumzia watu waliokuwa dhalimin. Mali dhalimin, annafi ni kukataa. Mwenyezi Mungu anaondosha kabisa. Mali dhalimin, madhalim hawana kabisa, hawana min hamimin wala shafi'in yuta, hawatokuwa na hamim, yani mtu aliyekuwa anayekuonelea uchungu na anayetaka kukusaidia, wa shafi wala shafi'in, au mtu anayekuwa yuko tayari kukuombea. Kwa hiyo huna rafiki wa kukuonea uchungu, wala hutokuwa na mtu ambaye atasikilizwa akuombee na yatekelezwe yale maombi yake. Mwenyezi Mungu anakataa na akasema lidhalimin. Wanazuoni wa kiusul fiqh, ukitanguliza alif na lam kwenye ismu jinsi kama hii, manake tayari, manake madhalimu wote hawana hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukifa wewe ni dhalimu, umeangamia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa ikiwa kosa lilotajwa hapa ni kusengenyana, imetajwa watu wanaliona dogo, au kumdharau, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisaa, wanawake wamekaa, mwanamke huyu anamsengenya, wala nisaa min nisaa asa an yakuna khairan minhum, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, kupeana majina aliyokuwa machafu na vile vile kurambana kisogo. Hivi vitu vyote vimekatazwa na Mwenyezi Mungu asema bi'sa lismul fusuq, yani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote utahesabiwa ni fasik, na wakati huo utahesabiwa kuwa wa man lam yatub, aliyekuwa hakutubia. Sasa fikiria ingekuwa baba yako mzazi, kuwa bwana huyu aliyewakosea watu ni baba yako wewe mzazi. Je, wewe ungetamani kuwa awaombe radhi watu na watu wamsamehe aondoke hapa salama, au ungelitamani kuwabakia hivyo hivyo? Dua hizo wanaapiziwa nazo waliokuwa makafiri totally kabisa. Yani Nabii Musa alipofika pahali Firaun amepewa kupewa, rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan wa amwalan liyasuddu an sabilik. Yani hapa pakaja dua nzito. Yani Nabii Musa akaomba washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab alalim, hawa ifanye nyoyo zao ziwe shadidi hivi misusuafu, wadumu kwenye dhulma zao mpaka wakapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno waliapiziwa Firauni, Si ya kuapiziana sisi Waislamu. Kwa hiyo mimi nimekita hapa na msingi ninaokwenda nao ni huu. Sasa inawezekana mtu akaja akaniona mie pengine labda punguani, nishachanganyikiwa akili, sawa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiamini hivyo makafiri kuwa yeye innaka la majnun, wewe mwenda azimu, wayakuluna inna, yani wao wanaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenda azimu. Sasa kama na wewe utaniona mie mwenda azimu, haya, lakini mie sijafanya haya kutoka mfukoni mwangu. Haya niliyoyafanya ni mambo, ni misingi niliyoyapata kupitia kwenye Qur'an. Kwa muda Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia katika kuweza kupita Qur'ani, kuidurusu, kurejea kwenye hili na lile. Na hapa aya ni nyingi sana, nyingi sana. Hata ukaenda kwenye aya mfano ya Surati An-Nahl, sura 16 aya 85, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha ra'a alladhina zalamu al'adhaba fala yukhaffafu anhum wala hum yunzarun. Wa idha ra'a alladhina zalamu al'adhab, pindi pale ambapo wale waliodhulumu wataiona adhabu ya Mwenyezi Mungu hii hapa, na adhabu ya Mwenyezi Mungu unaanza kuiona toka kwenye sakaratul maut, toka pale unaanza kuiona. Kwa hiyo ikifikia pale ukaiona adhabu ya Mwenyezi Mungu, milango yote ya tauba imefungwa kwako. Fala yukhaffafu anhum, katu hawatopunguziwa adhabu hiyo, si washaiona ile pale. Kwa hiyo hiyo ni miujiza tayari, ushatoka wewe kwenye ulimwengu wa kawaida wa dunia, umeingia kwenye ulimwengu wa alam barzakh. Kwa hiyo hapo ukiiona, fala yukhaffaf anhum wala hum yunzarun, katu hawatopunguziwa wala hawatopewa muhla. Basi rabbi rjiun la'alli hakuna kitu hicho tena. Sasa hizi aya ni nyingi, nikianza kutiririka aya moja na nyingine mada itakuwa ni refu sana, lakini ni misingi ambayo kwa mtu ambaye mwenye iman Allah akampa tawfik, na tunatarajia inshallah na sisi atakuwa ametujalia katika hao. Okay. Utakuwa ukipima vitu vyote hivi unaona hapana, mimi napaswa kumpa Muislamu mwanga na kumpa miongozo na kumsaidia. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya pili sura Al-Maida sura ya 5, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu. Kutubia na kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni wema na uchamungu.
Naam, asante sana Sheikh Farid, umefafanua kwa kina falsafa yako ya kusamehe. Na lakini nataka niulize swali lingine dogo ambalo wengi pia wanaliuliza kwamba wewe unasema umesamehe kwa moyo mkunjufu, lakini wale ambao umewasamehe hawajasema kitu, hawajaomba msamaha. Anawezaje mtu kusamehe kabla ya kuombwa msamaha kwa kile kilichotokea?
Huwa upande wa pili na madhambi, hizi ni dhulma, yani mtu kubakia kang'ang'ania. Hapa anatoka kwenye uchamungu, kwa sababu katika sifa uchamungu kwenye aya 135 ya Surat Al-Imran huwa walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, waja wacha Mungu wao hawang'ang'anii walioyatenda katika haya maasi. Maanake Muislamu wewe unaweza ukateleza kwenye makosa makubwa tu, lakini mcha Mungu hang'ang'anii yale makosa. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hang'ang'anii huku anajua hivi kisicho. Maanake kitendo cha kung'ang'ania maanake wewe kiburi. Na Mtume swalla salam anasema la yadkhul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi yule mtu ambaye katika moyo wake ana chembe tu ya kiburi. Allah tuhifadhi asitujalie katika hapo. Kwa hiyo nahisi nisirefushe sana, lakini msingi uko hapo. Kigezo chema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na karne yake, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Allah atujalie katika waja wema, tuje waja wa peponi inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa amekaa na masahaba zake, akasema atakuchomozeeni mtu aliyekuwa mtu wa peponi. Masahaba wakakodoa macho kwelikweli kutizama. Akachomoza sahaba, simkumbuki mimi jina lake, inshallah naweza watu wakamtafuta wakamjua, au pengine watakaosikiliza watatukumbusha. Sasa akachomoza sahaba, inasemekana Ibn Umar akaona hapana, huyu mtu wa peponi, maana anaonekana mtu wa kawaida tu. Akasema hapana, lazima mimi huyu nimfuate. Akajialika kwake, akamfuata mpaka kwake, bwana leo ni kwako. Akajialika, akalala pale siku ya kwanza, sijui na siku ya pili au ya tatu, lakini Ilifika pahali akadumba kile kilichompeleka pale, akamwambia, bwana, ndugu yangu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua kilichonileta hapa, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atachomoza mtu aliyekuwa mtu wa peponi. Sasa nikawa hapa mimi naangaza kutizama, nikaona hata nije huku nijialike, angalau nitizame unafanya ibada gani. Tunakuja kwenye jawabu lako. Huyu sahaba hakuona kwa yule mtu anasali qiyamul layli kikubwa, wala anafunga mchana, wala anaona ibada zake ni za kawaida, funga funga zake za kawaida, ibada zake za kawaida. Sasa kilichogundulika mwisho alichokisema mwenyewe akasema, wallahi mimi binafsi siingii kwenye kitanda changu mchago wangu kwa ajili ya kulala, ila huhakikisha kwanza nasalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwasamehe wale wote walionikosea. Yuko peke yake, yuko peke yake, wala hajasubiri aombwe radhi. Na tunatarajia hizo ndo daraja za wanazuoni wakubwa, na Mtume swalla salam ndo kasema huyu mtu wa peponi, na amali ilionekana ni hiyo. Kwa hiyo ukiwa wewe unasubiri mpaka uombwe radhi, manake wewe bado daraja za hawa hujafikia. Daraja za hawa ili ufikie uzikurubie, basi uwaige katika zile daraja zao na yale matendo yao. Shanifa. Kuna kitu cha pili hapo nikigusie kidogo. Je, wewe umemsamehe kila kitu, lakini yeye utayari wake haupo, hakurejea kwa Mwenyezi Mungu. Je, huyu kwa Mwenyezi Mungu yukoje? Sasa hata ingekuwa akasamehewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata kama ingekuwa kaombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kiburi cha kubakia nacho mtu kuwa wewe huko tayari kutubia kwa Mwenyezi Mungu haikusaidii kitu. Sura ya 4, Sura Nisa, aya ya 64 kama sikosei, walau annahum jauka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lau kama hao wanazungumziwa masahaba, jauka, wamekujia wewe, fastaghfaru llah, wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasul, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akatia shufaa yake ya kuwaombea, ya Rabbi wasamehe waja wako, lawajadu llaha tawwaban rahima. Yakikamilika masharti haya, basi watamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni tawwaban rahima, yani watapata ile toba na ile rehma wataipata. Sio kwa maana yake Mwenyezi Mungu hana sifa ya tauba, hana sifa ya rehma mpaka wewe utubie. Mwenyezi Mungu sifa zake anazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msifiwa wa haya, ni rahim, ni tawwab. Lakini wewe utayari wako uko tayari kiasi hicho? Kwa hiyo unapokuwa wewe uko tayari ukajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ukaona kuwa hii ni njia ya kheri, mimi nijiokoe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hapo utafanikiwa. La si hivyo, pengine hutoweza kufanikiwa kabisa, unaweza ukaangamia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna wajibu wangu mimi, kuna wajibu wake yeye, na kisha kuna rehma za Mwenyezi Mungu, na kila kitu kimewekewa masharti yake. Yakikamilika huku kote, basi rehma Mwenyezi Mungu itakusibu inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu wala yukhlifa Allahu ala, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi zake.
Naam, tuje sasa kwenye maisha yako ya hapa ya nje ya uraiani. Ni mambo gani ambayo sasa umetoka ungependa kuyafanya ya mwanzo katika kuyarejesha maisha yako kwenye hali ya kawaida?
Naweza nikasema ni mambo kama matatu takriban. Jambo la mwanzo kubwa kwa kweli ambalo linaniumiza kichwa sana ni suala la madeni, ili ambalo nalitarajia kuanza nalo, na nashukuru alhamdulillah kuwa nitakaa kitako na kuyapitia kwa kutosha. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito vile vile, kwa sababu mimi nimeandika niloweza kuyakumbuka, lakini inawezekana ikawa kuna watu ambao sikuwakumbuka. Kwa hiyo ningelipenda kwa yote aliyekuwa nakumbuka kuwa ananidai, basi angalau tukutane, nijue mustakbali wa jinsi gani nampatia pesa zake na mustakbali wa deni ukoje kiujumla. Najua kuna watu watakuwa kwenye hali tofauti. Ima mtu anaweza kukusamehe deni pengine mwenye binafsi kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, au inawezekana akakupa muda wa kuweza kupata utulivu na kuweza kunini, lakini angalau utapata kuwa kila kitu kukiweka pahali pake ili kusafisha masuala haya. Na si muda mrefu natarajia inshallah Kuanza kuwafuata wale ambao mimi binafsi nimewaorodhesha majina yao na nawakumbuka ili kuweza kujua mustakabali wako. Wengine alhamdulillah, yani yuko mmoja wa upande wa familia, nashukuru alhamdulillah, yeye mwenyewe binafsi nikataka kujua nianze kumpangilia vipi, akanambia wewe niachie. Baada ya muda akanifuata akanambia, bwana muhusika samehe kabisa. Akamwambia bwana, inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Kwa hiyo hili ni moja, na la pili ambalo mimi nataka kuendea ni suala zima la lile niloligusia kidogo upande wa familia, kutafuta eneo lilokuwa tulivu lenye upana mzuri wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuanza kujenga msingi wa nyumba ya wanangu au ya familia yangu, ili kuweza angalau, maana miongoni mwa familia walikuwa wanasumbuka sana, ilibidi wapate msaada kutoka kwa Waislamu maeneo tofauti kutokana na kusumbuka katika kuweza kupata nyumba kwa ajili ya kukaa na watoto. Na hili moja ambalo lilileta changamoto kubwa kiasi fulani, lakini nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta usahala kwa njia alizoziona Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio za kheri kwa wakati huo, alhamdulillah. Lakini kwa hiyo ili kuondoa tatizo hili, binadamu leo nimeingia gerezani, kesho inawezekana nikawa sipo duniani kabisa. Kwa hiyo unapowatayarishia jambo la kheri watoto, wajukuu na kadhalika, watakushukuru na ukumbuka kwa kheri vile vile. Sasa hii pia pengine naweza nikapata baadhi ya misaada kutoka kwa Waislamu, hata mawazo, hata kuelekezwa, hata kuoneshwa. Maana inawezekana pana eneo ambalo zuri tu, lakini hukubahatika kuliona na hukubahatika kulijua, ambayo pengine ungelijua ungeliweza kuchukulia maamuzi maeneo hayo. Na sikusudii maeneo ya mjini, maeneo yaliyokuwa karibu kidogo ya mjini kadri ya uwezo, lakini yaliyokuwa yanaweza kupata eneo kubwa la kutosha kwa ajili ya familia zangu zote mbili takriban. Hili ni la pili. La tatu kuwa ni natarajia inshallah nitaingia na hasa kwenye kipindi hichi ambacho tunakaribia kuingia kwenye Dhulhijja, nitarejea kwa muda haraka haraka kwa ajili ya kwenye biashara yangu ya mbuzi, na hii nitahitaji kupata sapota kwa Waislamu katika inshallah nitatayarisha katika kutoa taarifa, kwa sababu hapa itabidi nianze kuagizia mbuzi kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo itakuwa ni usahala wa watu kujua, na hapa kutatokezea baadhi ya vitu ambavyo navihangaikia kwa sasa hivi kuweza kupata eneo. Kuna baadhi ya watu hutokezea akawa mtu ametenga eneo la kujenga nyumba, lakini hana haraka ya kujenga nyumba, na ni kiwanja tu kimezungushiwa fensi na ndani mna majani mna kila kitu, ambayo mtu inawezekana akawa ameweka wanyama wake kwa muda ambao akaweza akavuta muda mpaka pale ambapo atajua wapi pa kuweza kumalizikia. Ni maeneo ambayo ima unaweza ukayapata kwa kuazimwa, ima unaweza ukayapata kwa kukodishwa kwa bei iliyokuwa nafuu ya kuweza kumsaidia mtu, sambamba na ule mtaji ambao mwanadamu atakao unahitaji, kwa sababu mtu anapoamua kuingia katika biashara hii kuagizia mbuzi tu kama 50 tayari anaweza akalazimika agharamike pengine wastani wa milioni 4 au zaidi kidogo au chini kidogo, inategemea na hali ya soko. Hatujui sasa hivi hali ikoje, lakini tutakapofikia physical kabisa ndio tutaona hasa hali ikoje. Jingine ambalo nadhamiria mimi ni sehemu swala zima la kilimo. Nimepata kidogo taaluma kidogo na imani imenipa mwanga fulani, na watu walikuwa wanataka kutusaidia. Kuna baadhi ya vilimo ambavyo nimeviandikia hasa kama kilimo cha pilipili boga, kilimo cha nyanya na kadhalika, kilimo cha mahindi pia nilipata kuandikia. Maana kuna mtu alinishangaza kitu na akanambia, bwana, katika eneo la ekari moja unaweza ukapata mahindi yasiyopungua 22,000, na akanionyesha ule mpangilio na akasema mimi nimelima. Shanifahamu. Sasa vitu hivi ambavyo kila ukivisoma kama vinavutia mvutio fulani ambao huenda Allah akajalia, na vilimo vya muda mfupi kiasi fulani, si muda mrefu, ambao mtu anaingiza pesa fulani na muda si mrefu anapata. Kwa hiyo natarajia pia kuna ndugu zetu wengi tu Wazanzibari na wengine wasiokuwa nje kuwa wameshaingia pia kwenye vilimo. Kwa hiyo wanaweza kutusaidia kwa bwana, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, tayarisha hichi, tayarisha hichi, hangaikia hichi, hichi unaweza kukipata sehemu fulani kwa unafuu hichi. Kwa hiyo miongozo kama ile inaweza kumsaidia mtu, inaweza kumsaidia mtu akajikita na akavuka uzuri na kwa manufaa mazuri kwa kipindi pengine si kirefu sana katika mtanziko kidogo wa hali za kibiashara. Takriban labda kwa kufupisha ni hayo ambayo ninayoyalenga. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, basi inshallah tukipata msaada wa aina yoyote ule wa mawazo na misaada tofauti tuliyohitaji hapo, Kwa hiyo inaweza katusaidia tukaweza tukapita, binafsi nikaweza nikapita uzuri katika kipindi hichi.
Sasa ikiwa miongoni mwa wanaokutazama sasa kuna mtu angependa kufanya kitu ama kukusaidia, kukuunga mkono katika hayo ambayo mambo matatu umeyapanga kuyafanya, lipi la mwanzo, lipi lenye umuhimu zaidi kuliko mengine la kuanza nalo?
Madeni ni process ambayo ya kuwafuata watu na kujua hali itakuwaje na kujua malipano yatakuwaje na atachukua muda gani. Sasa hii itaenda kwa wakati wake kwa haraka kadri ya uwezo. Baada ya hapo ni biashara ambayo haikinzani kiasi fulani na suala la ujenzi, kwa sababu suala la ujenzi linavuta muda, linavuta muda ikiwa hata mtu tayari yani familia imekudiwa nyumba na inaishi. Kwa hiyo una muda kidogo kwa kuweza kupata ile eneo na ukaanza kidogo kidogo na kwenda nalo. Sasa hivi ndo nitakavyokwenda. Wako watu alhamdulillah wamejitokeza, anaweza akajitokeza mtu binafsi akakusaidia kitu kidogo, na lakini pia unapata kuona kuwa inawezekana Waislamu wengi wanataka kufanya khairati, kuwasaidia ndugu zao Waislamu, lakini pengine hajui mimi huyu ninaweza nikamsaidia vipi na ninaweza nikamfika vipi. Na ndio maana nikaona nikifanya kitu kama hichi nitakuwa nimewatayarishia watu njia iliyokuwa nyepesi na njia iliyokuwa salama na njia iliyokuwa ina uaminifu wa kufika moja kwa moja kwangu mimi mhusika moja kwa moja. Sasa nikaonelea ni tupite hivi, itaweza kuweka wazi ule uhalisia wa mtu ulivyo na yale matayarisho ambayo ameyatayarisha. Na ndio maana nashukuru hata leo mchana nilionana na rafiki yangu mmoja na akanitayarishia haraka haraka namba ya simu ambayo ni tuweza tukaitoa vile vile, mtu anaweza akatoa mchango wake ikiwa amependelea kufanya hivyo. Hayo ni masuala ya mtu binafsi kuamua yeye mwenyewe kwa upande wake mtu binafsi, kwa sababu hizi ni ihsani zake anazifanya kwa ajili ya Allah.
Shukrani sana. Sheikh Farid, itakuwa vizuri kama tukifunga kipindi chetu hiki kwa kuwapa mawasiliano yako watu ambao wangependa kukuunga mkono, na kama mwenyewe ulivyokwisha sema kwamba unatafuta njia ambayo watu wanaweza kufikia wewe mwenyewe moja kwa moja. Sasa tulikuwa tunadhani kwamba bado hamjaweza nyinyi kupata mawasiliano kwa sababu yanahitaji makaratasi na nyinyi ndo kwanza mmetoka gerezani, kwa hiyo huenda bado makaratasi hayajatimia ama vipi, lakini kumbe tayari una namba ya simu ambayo ungependa kuwapa watu ambao wanataka kusaidia. Unaweza sasa kumtajia mtazamaji wetu mawasiliano yako.
Na mimi alhamdulillah nashukuru toka majuzi, kwa sababu mimi kitambulisho changu cha kadi ya Mtanzania kilikuwa kiko tayari muda mrefu, lakini hakiwezi kutoka mpaka nihudhurie mimi mhusika. Nilikwenda NIDA pale na alhamdulillah wamenipokea uzuri kwa heshima ya hali ya juu na wamenisaidia kwa muda mfupi kabisa, kimechomolewa na nimekabidhiwa. Na wakati huo huo nikaenda nika renew leseni yangu haraka haraka, na ndio maana nikapata wepesi hata wa kufungua hii akaunti ya namba yangu ya simu ambayo ni Zantel ya zamani 0777 6 ziongozane 5 na mwisho ni 1.
Na irudia tena, Zantel ya zamani 0777 666661 au 66 66 61, 0777 66 66 61. Asante sana Sheikh Farid, na tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu haya kwa siku ya leo. Zangu mimi na timu nzima ya Zanzibar Kamili TV ni shukrani kwako kwa kutupa muda wako kuzungumza na sisi, na tunakuombea wewe pamoja na wenzio wote subra zaidi, wepesi wa mambo. Sasa mmetoka uraiani. Shukrani sana na tunakutakia kila la kheri kwenye maisha haya ambayo naweza kuyaita maisha mapya, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Asante sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni khair, na mimi nawashukuru sana kwa kweli kutumia muda wenu kwa hichi ambacho mmekiandaa. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Zangu za dhati kwa Waislamu wote kwa jitihada zao, kwa kweli inafurahisha sana. Yani nimalizie kitu kidogo, kuna mzee wetu hapa Dada yake Sheikh Abdallah Isa, nimeenda kumtembelea, kwa kweli unajisikia faraja sana. Yani toka unafika mtu analia mpaka unakaribia kuondoka, na huku anakithirisha dua na dua. Leo nilikuwa nazungumza na mke wangu, akanambia bwana alikuwa hawezi kukaa muda mrefu, lazima anite, njoo Nashwa, njoo, lazima anite. Kwa hiyo na anasema nilikuwa napata uzito mkubwa yake, ikifika akiniona tu analia, yeye utasema labda amepoteza mwanawe mzazi ameondoka. Na kwa kweli imetupa furaha kubwa sana, na anatupa pa upande fulani vilio vya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sio vilio vya huzuni, bali vilio vya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutarajia huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu akiwapenda, akimpenda mja basi hutangaza katika almala ala kwa malaika, humwambia Jibril kuwa mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda fulani, basi wanatangaziwa malaika, mpendeni, wanapendwa na watu wa mbinguni, wanapendwa na watu wa ardhini, na yunzalu lahu alqabul fil ardh. Kwa hiyo kwa kweli huwa tunafarijika na furaha ya hali ya juu, mtu ambaye huna mahusiano ya kifamilia lakini ana mapenzi kama ni mama mzazi. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri na alipe faraja. Yani huyu ni mmoja kati ya mamia kama sio maelfu ya Waislamu ambao hatuwajui, lakini wallahi wamebeba mapenzi makubwa sana. Tunawaomba zaidi wazidi kutuombea husnul khatima, tuondoke tukiwa salama, tukutane sote, Allah tukujumuishe katika pepo yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, Allahumma amin. Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, tumefika mwisho wa Zanzibar Kamili Exclusive kwa wiki hii, na umemsikia Sheikh Farid Had Ahmed ambaye ndo aliyekuwa mgeni wetu kwa siku ya leo. Amekueleza mengi, umejifunza mengi, na kama pia ungependa kumuunga mkono, basi umesikia mawasiliano yake, na kama una maswali mengine ya ziada ama ungependa kupata ufafanuzi wa aina nyingine, unaweza kuacha maoni yako chini ya video hii na sisi tunaweza kukujibu ama kukupatia taarifa kwa kadri ambavyo tumejaliwa. Asante kwa leo, hatuna la ziada. Uwe na siku njema, tuonane tena tutakapojaliwa inshallah. Bye bye.